Kuna kitu ingine inaendelea ambao nataka serikali ijue na watu wa IEBC pia wajue ya kwamba wanachukua ID number za watu. Gavana ameajiri watu pamoja na aspirant wake Katuku, wanachukua ID number za watu, wanachukua majina ya watu na telephone numbers. Tunasema hii haifai, kwa maana hatujui wanachukua hizi namba wapeleke wapi, na kama wako na mpango wa kurig election, tuko macho na tuko ngangari, tutapambana na tutakataa, tunalaani hii action kabisa. Na nataka kuongea na wakaaji wa Machakos, nasema msipeane ID zenu, msipeane majina yenu na msipeane telephone number zenu. Tarehe 18 mwezi wa 3, amkeni asubuhi na mapema, mwende mpige kura mahali inafaa na inastahili. Na ninawaomba mimi Agnes Kavindu wa Muthama mnipigie kura ndio nikachunge mali yenu pale kwa county. Asanteni. IEBC ichukue hatua hata ya kudisqualify the aspirant kama wanasumbua wale supporters wetu, kwa maana hii ni kama kutaka kudominate na kutaka kulazimisha watu wapige kura mahali hawataki kupiga kura. Kwa hivyo hiyo tunakataa, tunaomba IEBC ichukue action. Tumesikia hata magari ya county yanafanya siasa, yanafanya nini. Tunataka mali ya serikali iwekwe kando na siasa kabisa. Asanteni na mbarikiwe.
Ya Wiper tuliandikia IEBC barua tukipeleka hiyo complaint, na bado tunangojea tuone ile hatua ambao watachukua.
Hivyo mnauliza wafanye nini?
Tunasema tunataka kuona kwa kweli sheria zikizingatiwa vizuri, kama mtu ile thawabu wanatakiwa kupatiwa, kama ni kudisqualifyiwa, tunataka kuona wakidisqualifyiwa ili wale iwe funzo kwa wale wengine ambao wanataka kuleta ghasia katika hizi siasa za kutafuta senator wa Machakos County.
The ID cards. Majina na ID zile.
Tuko na issue ingine tena ambayo tumeiona, na hasa hasa kule mashinani, wamama wazee wanaitishwa IDs, majina inachukuliwa na kuna card Maendeleo Chapchap inachukua inajaza ID ya mama, jina na pia contact. Tunajiuliza, na hiyo kitu inatunini sana, kwa nini wanachukua hii majina? Kwa nini kama county government wametengeneza hizi cards ambao wanaambia watu, na hiyo kazi unaona inaanzia jioni, wanaitwa sehemu fulani, wanaambiwa walete ID na majina inaanza kusomwa. Sisi tunakataa na tunasema tunataka kuona security, people in charge following, ndio tujue vizuri na wakituelezea kwa nini hii majina inachukuliwa.
Kwa hivyo DCI wachunguze.
DCI hiyo ni kazi yao ya kuchunguza ili watuambie, na hii ni mambo tumeongea sana na hatuoni hatua yoyote ikichukuliwa kuhusu hayo majina ambayo mnachukuliwa na cards zimeandikwa Chapchap zinajazwa.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.